Siku ambayo ana sign anasema amepata zaidi ya bilioni 11. Ni siku ambayo anasahau kwamba mbele kulikuwa na kamera yake moja ya ofisi yake yeye mwenyewe. Laizer ni ndugu yetu anatokea Arusha, alipata jiwe kubwa la Tanzanite lenye thamani ya bilioni 8 au bilioni 7 na hisi au 7.5, ni kitu kama hicho. Alitangazwa na serikali, alitangazwa na rais, kila mtu alishuhudia, kila mtu alimjua Laizer, wanahabari wote walimfuata. Arusha ni mbali, sembuse wewe uko hapa. Hiyo ni B8 tu. Wewe umepata bilioni 12, serikali haijui. Umepata bilioni 12, unaizungumzia kama tumepata hela ni milioni 2. Top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania hayupo.
Lakini
Na hapa hayupo. Ameniandika sijui mwambieni huyo sijui H mama. Sasa mimi nataka nimwambie mimi ndio H baba na H baba ndo mimi, mimi ndo baba yako sasa.
Yes, bana ni ukurasa mwingine wa stori za mjini, na kama ambavyo unajua kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Carrymastory TV na mimi jirani yako Nicky Tozi. Utatisha sana kama utanifollow kwenye Instagram account yangu kina ukiandika tu Nicky Tozi, au sio? Sasa leo story ambayo imetrend au story kadhaa ambazo zimetrend wiki hii ni kuhusiana na utajiri ambao Diamond alitangazwa kwenye Instagram na Forbes, na yeye alichokiposti jana kusema kuwa hataki kuweka kwenye list ile, au sio? Sasa mimi nikasema kwa nini simtafute ndugu yangu H Baba ambaye pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava na of course ameanza muda mrefu sana na muziki ambao amekuwa akiufanya. Nikasema nimsogelee pengine story kuhusiana na muziki ambao anafanya na story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. H Baba, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu.
Mzuka mwingi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana H Baba kama ambavyo mnamwangalia anaongea kwa upole wakati tunajua hatari yake kwenye maongezi na nini. Leo unatuektia au ndivyo ambavyo umeamka siku ya leo?
Hapana, kila jambo usipomtanguliza Mungu unakosea. Kwa hiyo Allah pekee ndiye anayejua mimi nimeamka salama ni kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo Mungu pekee ndio namba moja kwenye maisha ya mwanadamu, wengine wanafuata. Yes.
Nimeona list ya wasanii matajiri Afrika imetajwa juzi kati. Wewe mwenzangu umedondokea kwenye namba ngapi?
Mimi bana, mimi nitakiwa niwe wa kwanza lakini sijawekwa kabisa. Sababu wale Forbes wale wamekosea mahesabu. Kwa sababu kuna mtu analalamika kwamba yeye angekuwa wa kwanza, sio mimi. Mimi ni maskini. Mimi ni maskini, sina hela, yani mimi ni maskini ambaye ninayejikubali. Yani nisharidhika na hali yangu na nimeridhika na maisha yangu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo usilazimishe kwenda level ambayo haujafikia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilisikitika kuona mtu anaenda kulalamika. Unaenda kulalamika kitu gani? Kwa sababu hata wakisema pesa zako wakazione wapi ili wahakikishe kwamba unazo kweli, wataziona wapi? Yaani tuseme Forbes waje waamue sa kufuatilia kitu chako kimoja kimoja. Tusiishi hivyo jamani. Yes, yani tusiishi kwenye kitu ambacho kwenye hamna kusema kipo. Kubali, ila muda wako utafika kwa sababu una ndoto za kuwa hivyo. Utafika muda wako. Lakini level ya kusema kwamba unaweza kuwa namba 1 au namba 3, namba 4, namba 5, namba 10 bado. Namba 11, 12, 13 bado. Kabisa kabisa mimi nakwambia bado. Unajua tusiongee vitu juu juu kumridhisha mtu. Tuongee ukweli kwa kumjenga mtu ili ajifunze. Utajiri haulazimishwi. Na ukiwa na pesa usiwalazimishe watu waamini wewe una pesa. Pesa itaonekana. Ushaelewa? Kwa sababu mahesabu wewe mwenyewe tu unakosea. Kwa sababu siku ambayo ana sign anasema amepata zaidi ya bilioni 11. Ni siku ambayo anasahau kwamba mbele kulikuwa na kamera yake moja ya ofisi yake yeye mwenyewe. Ni kosa. Hakunaga mtu anasaini dili kubwa kunakuwa na kamera moja ya kwako ofisini. Haipo duniani kote. Kuna kitu gani unaficha? Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna kitu ulikuwa unakificha, na hicho kitu ni kwamba basi kuna kitu ulikifanya unajua wewe ambacho si sahihi. Kwa sababu kuna vitu vingine unavifanya, unaalika waandishi wa habari wote. Liye ni jambo la heri. Kualika wanahabari ndio habari yao, wao ndio wafikishe habari kujua kwamba huyu mtu kafanikiwa kwa kiasi hiki na amesaini dili kubwa liko hivi, ndio kazi yao. Mbona kwenye vitu vingine unawaita? Kwenye vitu vya msingi unashindwa kuwaita. Bilioni 12 sio ndogo, au bilioni 11 sio pesa ndogo. Kwa nini ukualika waandishi wa habari?
Kwa nini ulifanyia ofisini? Kwa nini ulifanya wewe na huyo mtu wako ambaye sijui mmesaini naye? Haileti maana. Kuna uongo upo katikati. Yaani kuna kitu hakipo sahihi, tukubali tukatae. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Mimi siwezi kusaini deal kubwa afu nisialike wanahabari wakaja kufikishia habari vijana wengine ili wajifunze, sababu vijana wengi wanataka kujifunza kupitia mtu. Wewe ni msanii, ni kioo cha jamii. Kioo maana yake nini? Ni watu wanakutazama wewe. Waonyeshe watu wajue. Usionyeshe kwenye uongo kuwaaminisha kwenye ukweli. Haijawahi kutokea. Na kama kuna watu wanaamini mimi labda na chuki, mimi sina chuki zozote, sababu mimi nisharidhika na maisha yangu. Kwani mimi nikimzungumzia yeye, mimi nalipwa na nani? Mimi nadili na kuweka sawa kuhusiana na sanaa yetu. Hapa tunaokoa sanaa ili kizazi kinachokuja kisidili na uongo, kiende kwenye kunyoosha maelezo ili wengine wajifunze, kizazi kije. Unajua kwamba kuna madogo wengi waliacha shule wakiamini tukiingia kwenye sanaa tunatoboa. Si umepotosha tayari jamii, umepotosha madogo tayari. Waweke sawa, kama umefanikiwa, umefanikiwa wewe, sisi tutayaona mafanikio yako na tutazungumzia sisi, sio wewe. Kwa nini wewe unawahi kujizungumzia wewe? Ina kwamba huna. Wewe kusikia tajiri anajizungumzia mimi ni tajiri? Tajiri anazungumziwa na watu. Ukiona mtu anajizungumzia mimi na hela, mimi na hela. Sasa wewe unaendaje kwenye point ya kusema kwamba labda B12, B12 ya mdomoni kila mtu anayo? Unamjua Liza? Liza ni ndugu yetu anatokea Arusha, alipata jiwe kubwa la Tanzanite lenye thamani ya bilioni 8 au bilioni 7 na hizi au 7.5, ni kitu kama hicho. Alitangazwa na serikali, alitangazwa na rais, kila mtu alishuhudia, kila mtu alimjua Laizer, wanahabari wote walimfuata. Arusha ni mbali, sembuse wewe uko hapa. Hiyo ni B8 tu. Wewe umepata bilioni 12, serikali haijui. Umepata bilioni 12, unaizungumzia kama tumepata hela ni milioni 2. Kuna kitu kipo katikati. Kwa mimi naongeaga vitu ambavyo wao wanavichengesha wakiamini kila mtu hana akili. Na nikwambie tu kitu kimoja, wasanii wengi wanaogopa kuongea ukweli. Na ndio maana wengi wataishia kuzungumzia sanaa inayumba na wakati wanaiumbisha wao. Usipomwambia kijana mwenzio umekosea, hata jifunza, ataendelea kuambia watu kuna hiki na hiki na hiki. Mimi nimeomba ndege ije, nitembee sijavaa nguo. Ndege iko wapi? Tuanze sasa kurudi nyuma vile vitu ambavyo yeye alishawahi kuahidi watu. Ndege iko wapi? Ndege ya kuahidi yeye, ameahidi meneja yake. Ndege iko wapi?
Private jet ile ambayo walisema.
Private jet iko wapi? Wasafi Tower iko wapi? Rolls Royce iko wapi? Kama meli imezama, tuambie meli imezama. Sawa. Perfume ziko wapi? Karanga ziko wapi? Ni vitu kibao. Yaani alishaonyesha watu. Ile hoteli iko wapi? Imefunguliwa mpaka leo? Imefunguliwa ile hoteli? Imefunguliwa? Lini kaenda pale? Hoteli imefungwa mpaka sasa hivi. Wewe mwenye mali ulisema nishanunua, nitafanya ukarabati, nitafungua hoteli. Ni muda gani mpaka sasa hivi? Hamfikirii? Mnatuona sisi kama mambumbumbu, hatuna akili nini na nini, tukiongea tuna chuki. Chuki gani sasa? Sikazungumza mwenyewe. Mimi sijatoa neno pembeni kwenda kuliweka kwa wananchi. Alizungumza mwenyewe, mimi namsawazisha, umekosea mdogo wangu. Huwezi kutangaza jambo kabla halijakamilika. Wewe ndio umesema umenunua hoteli, umesema mwenyewe. Sasa hivi naifanyia ukarabati, iko wapi? Hoteli iko pale Mikocheni, haijafanyia ukarabati wowote, na sisi tunajua, mimi najua muhusika ni nani pale. Kwa vitu vingine ajaribu basi, aisha kuwa msanii mkubwa.
Kwanza unataka kuniambia kuwa ile hoteli sio ya kwake?
Mjomba, mimi ngoja nikwambie kitu. Mali yako ni mali yako tu. Hata asubuhi tu ungeamka ukaenda pale. Lini kaenda? Lini kaenda? Huwezi kuwekeza kitu kikubwa afu ukashindwa kwenda kufanya mwendelezo wa uwekezaji. Twendeni kwenye ukweli jamani. Mimi sina chuki yoyote, naongea kitu ambacho tuishi kwa amani. Yaani usifikirie jinsi unavyofikiria wewe kuleta maneno yako kwenye jamii, na jamii ujue vijana ni wengi sana. Unapongeli jambo, vijana wengi wanataka kuiga kile kitu ambacho hakipo, yani kwenye hamna wanataka kuiga. Wataiga nini sasa? Kamilisha jambo lako, uambie watu 1 2 3. Kama ulifanikiwa hizo pesa siku una saini. Wenzetu unaonaga deal hata kama ni Cristiano Ronaldo ana saini. Unaona jinsi sasa anavyofanya. Ushaelewa? Uona tuonyesha kamera yako tu wewe. Ofisini mpo wenyewe.
Pesa unazotaja ni zaidi ya bilioni 11. Unamaanisha nini sasa? Wasanii wengine hao wadogo waje wakabwe kodi kubwa ili washindwe kulipwa kodi vizuri? Usifanye watu waamini kama mziki una hela nyingi sana tunapata watu. Unaweza kuwa unapata wewe, kuna wasanii wadogo wanataka kutoka, wana vipaji. Unawazibia kwa sababu hawataweza kulipa TRA wakija mzee. Kwa sababu wasanii tunalipa kodi, lakini huyu mdogo anayekuja hana hata hiyo kodi ya kulipa. Serikali haitajua kama huyu ni mdogo. Itaweka utaratibu wa pesa nyingi ili mtu aweze kuimba mziki. Zile kanuni zitawashinda wasanii wadogo. Kwa hiyo utaenda kuwabana wasanii wadogo wasiweze kutoka. Acha uhuru. Kama umefanikiwa wewe waambie watu, lakini wajifunze katika mtiririko huu hapa. Bana, mimi nimefanikiwa katika njia hii hapa, misingi yangu ni hii hapa na 1 2 3. Mimi ningeongea kwenye mic.
Nakumbuka hata Baba Levo alisema kuwa Diamond Platnumz ana nyumba zaidi ya 129 kwa hapa Dar es Salaam, na alisema kuna vitu vingi zaidi anavimiliki yeye kama yeye. By the way, nyumba hatujajua kama kweli zipo 29. Nadhani Baba Levo kwa kile ambacho anakiongea kumhusu Diamond kumiliki baadhi ya vitu hapa Tanzania ni kweli?
Kwanza hapo lazima tu ujiulize. Ndio utagundua kwanza ule atakiwi atakuwa balozi. Ushaelewa? Kwa sababu cha kwanza kuna kitu ambacho lazima mtu tujifunze kwamba unazungumza nini katika engo gani. Unapozungumza nyumba, wewe umeziona? Ushaelewa? Unazungumzia nyumba, wewe umeziona? Huyo uliyemtaja wewe aliyezungumza, kama alizungumza anatakiwa kuwa makini sana na anachokizungumza, sababu dunia sasa hivi ni nyepesi sana. Ushaelewa? Mimi ninachoamini anaongea uongo. Ninachoamini mimi anaongea uongo, na aache kuongea uongo, hautamsaidia kitu chochote. Kwa sababu maisha siku hizi ya kununua nyumba hayana siri. Nyumba hata jirani anajua hii nyumba ni ya fulani. Jirani gani kashajitokeza kusema hii nyumba ni ya fulani?
Labda anaweka siri.
Siri ipi sasa? Kuna mwanamuziki anaishi kwa siri, anajulikana huyu anaishi kwa... Kuna mtu kazi yake yeye hata anunue bajaji atasema nimenunua bajaji. Ndio maisha yake. Sasa nyumba, usizungumzie nyumba. Mimi ninachoamini hizo nyumba hana. Hizo narudia, hizo nyumba hana.
Okay, nyumba hizo hana.
Ila ana ndoto ya kuja kumiliki nyumba kama hizo, hiyo idadi. Ila nyumba kama hizo hana. Ushaelewa? Nyumba kama hizo hana. Hivi wewe twende tu kwenye mfano haya. Unamiliki nyumba zaidi ya 10 tu, yani tusiende hata 100, zaidi ya 10 tu tuseme, au nyumba 10. Utakubali wafanyakazi wako wapate tabu? Wake nyumba za kupanga, kwa sababu na wewe mwenyewe unapangisha hizo nyumba tuseme. Si wangepanga wao? Kwa nini wafanyakazi wako tu wanahangaika? Huyo Baba Levo mwenyewe anahangaika. Anarukaruka, anaishi kwenye nyumba za kupanga. Kwa nini asingepewa nyumba moja kwenda kukaa yeye? Watu gani pale ambao anionyesha hata mmoja ambaye kashapewa nyumba aende kuishi? Hata aseme nitalipa kodi, mmoja tu aseme. Hata mmoja hayupo. Juzi tulisikia story, si dada mtu kafukuzwa kodi, si na nini na nini. Alikuwa wapi kumpa nyumba kwenda kukaa?
Kundalini eh?
Mimi simjui. Mimi nafuata story sababu na mimi naangalia story. Ushaelewa? Nimesikia kafukuzwa kodi na hivi na hivi. Dada yako anafukuzwa kodi, wewe una nyumba zaidi ya 10. Simpe moja kakae. Kuna mtu anaweza kukubali dada yake azalilike na una nyumba nyingi? Kwa hiyo tusizungumze kwenye hamna kusema kipo. Kwa hiyo huyu aliyeongea hiyo kauli, mtu ana nyumba 126, kwanza awaombe radhi wa Tanzania na awatake radhi wa Tanzania na aseme nimekosea, kwa sababu serikali yetu sisi ikianza kufuatilia hivyo vitu kabisa kiundani, kuna watu watafungwa. Yaani twende sasa, umesema nyumba 126, tunataka utuonyeshe moja baada ya moja. Ukisonta hii nyumba toa hati tuone hapa pembeni. Kwa sababu unaenda kuongea kwenye watu, kwa sababu muhusika mwenyewe hajasema mimi na nyumba 126. Wewe unaenda kuongea uongo, afu wewe ni balozi. Balozi gani sasa? Mtu mzima una akili zako, unakuwa mtu ambaye haujitambui, haujielewi. Kwanza huna fact za kumzungumzia hata mtu, yani ajuaje yule? Hata akianza hata akiwa anamzungumzia Harmonize, anaga engo kumzungumzia Harmonize sababu hajui anachokizungumza. Sababu majuzi tu alikuwa shabiki wa Harmonize. Majuzi alikuwa rafiki wa Harmonize. Majuzi alikuwa yeye ndio mstari wa mbele. Harmonize anaonewa, hawa Wasafi hawa wanamuonea Harmonize. Yeye huyo huyo Baba Levo huyo, na kipindi cha nyuma huyo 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 naye msanii huyo huyo alishawahi kusema Diamond kamwibia wimbo.
Baba Levo eh?
Aliwahi kupiga kelele kaibiwa wimbo. Ikaja story yuko Konde Gang akaanza kudili na wale watu.
Sasa hivi anakuambia kwamba eti mimi ndo niko huku, yani huku pakufa pakuzikana. Mimi ningekuwa mwanamke namzalia. Yani kwa hiyo wewe unapingana na Mungu sasa alivyokuumba wewe. Unaenda kujipa nuksi ambao hujai kukutana nayo kwa sababu wewe umeumbwa tayari ni mwanaume. Mshukuru Mungu, na aliyeumbwa mwanamke naye anamshukuru Mungu. Unapingana na maumbile yako mpaka unadiriki kusema ningekuwa mwanamke ningemzalia. Kwa hiyo tukubadilishe uwe mwanamke uzae, au mwenzetu upo 50-50? Tuambie ukweli. Tuweza kuwa tujui sisi vizuri, labda wewe ndo unajijua, unataka kuzaa basi zaa. Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia tunachozungumza ni nini. Jana mimi ameniandika sijui mwambieni huyo sijui H mama. Sasa mimi nataka nimwambie mimi ndio H baba na H baba ndo mimi, mimi ndo baba yako. Sasa nataka nikwambie kwa sababu mimi ndo baba yako, nikimaanisha kwamba mimi sipindishi, mimi naongea fact. Ukinichukia nichukie, mkienda kwa waganga sio nataka sijui kufanya nini, sababu sasa najua kinachoendelea. Endeleeni na mnachotaka kukifanya, nyie endeleeni. Mimi nimewambia hivi, mimi nimeongea kilichopo. Mkinichukia sawa, sababu na nyinyi mnatuongea sisi vibaya, lakini hamna point. Yaani unaongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi nawachana sababu mnazungumza wenyewe afu mnasahau. Umenisoma? Mimi nawaambia vitu ambavyo nyinyi wenyewe mnasahau, alafu mimi ndo nawakumbusha. Mnaongea uongo. Sasa uongo unasaidia nini? Uongo unajenga ama unabomoa? Hii ni sanaa, sanaa ni sanaa, yani sanaa ni vipaji vya watu ambavyo kipaji kinaheshimika dunia nzima. Usishushe kipaji kwa kuongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa unakuja kusema eti mtu ana nyumba 126 kwenye uongo ambao wewe unakusaidia nini? Kwanza twende tu kwenye point. Wewe huo uongo unakusaidia. Alafu eti balozi. Hivi hizi kampuni haziangalii hivi vitu? Nikuulize wewe, duniani kote ushawahi kuona chawa gani anakuwa balozi wa kampuni? Unajua maana balozi? Balozi ni mfano wa kuigwa. Balozi ni mtu ambaye anakushawishi wewe kununua bidhaa ya kile kitu ambacho anakitangaza yeye. Sasa unanitangazia mimi kwenda kununua kitu, alafu kuna kuona wewe mwenyewe tena unasema ungekuwa mwanamke ungezaa. Sasa wewe ni balozi? Mimi sihitaji hayo mambo kwa sababu mimi hayo yote nishagapita sana huko, nishafanya vitu vingi. Lakini sasa hivi twende kwenye ukweli na uwazi, tuokoe vijana, tuokoe kizazi kinachokuja, tusikipotoshe kizazi kinachokuja kwenye uongo. Kuongea ndio ukweli. Tusiishi hivyo. Tutapoteza vijana ambao ndio taifa la kesho. Kwa nini tunakuwa waongo?
Nimeona baadhi ya maswali wakikuuliza hasa kwenye comment. Kwa nini H Baba anamchukia sana Diamond?
Wewe ulichoona mimi namchukia Hafsa. Aliyezungumza kuleta ndege ni mimi? Aya, mimi nawarudia wao sasa. Mimi nazungumza yeye analeta ndege. Si meneja yake? Mimi nizungumza kuhusu neno sasa la Wasafi Tower. Salipandisha mwenyewe na lift mpaka juu. Na tukaonyeshwa na wao wenyewe Wasafi Tower. Namchukia kwa lips. Ananilisha mimi, ananivisha. Mimi nazungumzia sanaa. Simzungumzii yeye. Mimi ninachozungumzia ni sanaa, kuokoa sanaa ambayo haitaki uongo. Sanaa hii wewe unaiona leo imetengenezwa na watu kwa shida. Au wasanii waliopambania hii sanaa wamepambania kwa shida mpaka wewe umefikia hapo, ni watu wamepigania huku chini. Unajua walifanya nini? Unajua tumepambana kwa kiasi gani? Wewe unafika unaenda kuleta vitu ambavyo kama ni ukweli, kwenye ukweli. Naongeaga ukweli. Mbona kuna kipindi sasa nilizungumza kwamba kipindi yeye sasa Nazari sasa kuhusu watoto. Si nilizungumza akasema hapa Diamond yuko sawa. Sikuzungumza hiyo issue. Si nilizungumza. Anapokosea mimi namwambia hata kama yeye anahisi hajakosea, ila mimi nishakiona hicho kitu kwamba si sahihi. Ushaelewa? Mimi si deal na yeye. Yeye nani sasa? Ananisaidia mimi? Ananilisha mimi? Ananisaidia nini sasa? Hadi mimi deal naye, mimi na deal na sanaa, sababu ni mtu ambaye anaenda kupotosha watu ambao hao watu wanatakiwa kujua ukweli, na ukweli ni upi? Anatakiwa yeye azungumze ukweli, kwani anapungukiwa nini? Hata ukisaini milioni 1, ukisema nimesaini milioni 1 ni pesa nyingi, akufuatilie nani sasa? Lakini unafuata taratibu za mtu anaposaini pesa, taratibu zake zipo. Mtu anaposaini mkataba mkubwa, taratibu zake zipo. Kwa nini upitie njia ambazo sio sahihi? Unakwepa nini? Unakwepa nini? Angela akusaini hapa. Angela alisaini Konde Gang. Hamkualikwa? Kuna nini sasa? Kuna vitu usikwepeshe, yani haileti maana. Hata kama unatuongopea, fuata taratibu. Fuata taratibu zake. Alika watu waje bana, mimi leo nimepata bahati, nimesaini mkataba na watu fulani.
Namshukuru Mungu nimekuwa msanii ambaye nimepata hii bahati 1 2 3, na mikataba ni hii hapa, hapo unavyoona jina langu hili hapa fulani fulani, hapo unavyoona hapa, hapo ndo sehemu ya mchele. Unaona mchele huo? Hapa ndo mchele. H Baba atazungumza nini?
Unachotaka ni ile prove tu.
Sasa, unatudanganya vitu ambavyo havionekani. Kwani mimi siwezi kuambia sasa hivi tukatoa karatasi kwamba na mimi nimesaini mkataba jana? Kwani kwenda sehemu kupiga sijui Universal ni nini, tukapiga picha ukasema sijui mimi sasa sijui nimesaini ni nini sasa hii?
Kuna interview ulifanya ukasema kuwa hata namba 3 washiki kwa watu wenye kwa
Tanzania hayupo, hayupo. Top 3 ya wasanii wenye pesa hayupo. Huyo msanii wenu? Top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania hayupo. Na hapa hayupo.
Lakini
Kwenye ukweli wa pesa, yani mimi ninavyojua wasanii wenye, sababu si wasanii ndio tunajuana. Unajua fulani ana mzigo kabisa. Huyu mzigo wake si wa kweli, kuna hewa hewa hapa, maneno mengi.
Nataka kuniambia Diamond hayupo kwenye list ya wasanii.
Huyo msanii wako leo mtaja hayupo kwenye orodha ya wasanii wenye pesa Tanzania. Top 3 hayupo.
Okay, unasema wasanii mnajuana. Nipe top 3 ya wasanii wenye pesa hapa Tanzania.
Hapana, watasumbuliwa sana. Watasumbuliwa sana, lakini nataka nikwambie top 3 yeye hayupo. Yaani kuna mifano tu ambayo labda sasa tu nikwambie. Yaani nisiende mbali. Nitoe tu kwa mfano tu kadogo tu ambako ni kwa mfano hai. Wewe unaamini kabisa au nikuulize, unamjua kwa undani ama vizuri kabisa mtu anaitwa Masanja Mkandamizaji? Kiundani na uzuri kabisa na biashara anazofanya za halali na anavopambana, mtu naona vile anavyo struggle mpaka anafikia hatua unaona kabisa huyu yupo kwenye nafasi ambayo watu wengi hawajui. Unalijua hilo wewe? Unalijua hilo? Kuna vitu vinaonekana kwa macho. Yaani yeye sio aje azungumze hapa mimi na hela. Lini umesikia Masanja azungumza mimi na hela? Fuatilia miradi yake utagundua. Kama una akili utagundua. Nasema mimi utagundua. Kuna vitu sio vya bei rahisi. Kuna vitu unaona tu, huyu kama kaweka huu mzigo hapa, anategemea kuja kupata mzigo zaidi ya huu mzigo. Kwa huyu atakuwa na mzigo zaidi ya huu mzigo. Kwa kifupi ni kwamba jamaa atakuwa na mzigo kuliko wewe unayekuja kutuonyesha kwamba mimi nina hela kwenye maiki. Hela izungumzi kwenye maiki, hela ina njia zake na vitendo vyake mzee. Hebu nikuulize, lipi sasa? Sasa twende, unataka kushindana wewe sasa na Davido. Unasema sijui Baba Levo jana naye kaandika eti kwamba eti wasanii kutoka Nigeria wanakuja eti sasa wanaombaga hela huku. Hivi msanii gani anatoka Nigeria kuja kuomba hela huku? Unamjua Wizkid wewe? Unamjua Davido? Hiyo private jet alionayo tu kwanza ni shughuli zetu. Yule anaamua leo niende Tanzania, anavaa na ndala, hakaguliwi, anavaa kanda mbili, anaingia kwenye private yake huyo Tanzania. Wewe kushuti ndege za watu, unaenda Zanzibar tu na shuti tu ndege sasa ili watu wajue sasa ni private jet yako. Tusiishi hivyo mzee, tusiishi hivyo. Huwezi kushindana na watu ambao walishakuzidi, ila omba Mungu atakusaidia utafika kule. Kila mtu ana ndoto za kuwa juu. Kwa hiyo unaposema level fulani ya kufikia, kuna muda wako utafika, lakini sio sasa. Muda wako sasa bado. Ushaelewa? Kwa hiyo wasipende kuzalilisha kama vile Baba Levo alivyozungumza eti wasanii wanatoka Nigeria kuja kuomba hela kwa msanii wake, si bosi wake. Msanii gani? Mimi nimemuomba tu atutajie hata mmoja. Wasiende kwenye uongo, wamtaje huyo msanii mmoja alitoka Nigeria kuja kuomba pesa huko, au msanii mmoja kutoka South Africa akaja kuomba hela huko. Au sisi ndo tunaenda kuomba hela kwao. Isije kuwa wao ndo wanaenda kuomba hela kule, alafu wanabadilisha kipindi. Ushaelewa? Sasa kuna nini? Kwanza kuna haja gani ya kuzungumza eti wasanii wanatoka Nigeria sijui kuja sijui wanaomba pesa? Haileti maana kwa sababu si kweli, unaenda kupotosha umma. Ushaelewa? Mimi naambiaga watu kila siku, simchukii mtu yeyote. Kwanza mimi ni mtu ambaye nacheka muda wote. Alafu mimi tu ambacho watu hawakijui niwaambie, sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa usije kusema jamaa labda pale alikuwa ameshachochea. Mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Mimi ni swala tano kwanza. Naongea kitu kwa sababu ya kuokoa vijana. Hii sanaa inafuatiliwa sana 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 sana. Ndio maana naye kaenda kulalamika Forbes hawajapiga mahesabu vizuri. Hiyo nafasi mimi walioniweka hawajahesabu vizuri mali zangu. Zipi waje sasa wahesabu? Tuanze mimi na wewe. Wahesabu nini? Toyota la mwaka wa nyuma umeenda kulipimpu pimpu tu likawa gari zuri. Sasa wenzio hawapimpu, wenzio wanaagiza chuma, wanakata na nailoni, kacha kacha wanaweka pembeni. Sasa unaenda kuwazidi nini? Yaani tuongeze ukweli. Unaenda kuwazidi nini? Wakati wewe unataka kuwekwa kwanza kwenye orodha, kwanza hao Forbes wenyewe wakijua umepanga, wanakushusha tena.
Kwa sababu watashangaa huyu anashindana na watu wanaishi makwao. Anashindana na watu wana vitu ambavyo vinaonekana. Unajua Forbes wanafuatilia vitu ambavyo vinavyoonekana. Na hata hesabu yeye aliyowekwa, aliwekwa kwenye hesabu hii ya juzi aliyoonyesha kasaini kaweka. Ushere ambayo hata wao Forbes hawajaiona, hata mimi sijaona, hata wewe mwandishi hujaiona, umeiona wapi sasa? Nani kaona? Tuongeze sasa ukweli hapa. Aliyeshuhudia aseme, nani kaona? Kwa sababu waandishi wa habari hawakualikwa. Kaweka TV yake pale mbele, kazungumza yeye. Alafu nyinyi ndio mchukue habari pale ndio mtusambazie sisi. Kwa nini mnasambaza vitu ambavyo hamna uhakika navyo, mmeshuhudia? Si ni mkataba huru? Yes, amesaini. Kama ni siri basi asingetuambia. Na asingewalika, si ni siri? Angewalika kuhusu nini sasa? Na asingetuonyesha kama ni siri, lakini kama anataka Watanzania wajue, angewalikeni nyinyi waandishi wa habari. Kwa nyinyi kazi yenu nini? Si mtafuta habari? Ile sio habari. Kwa nini kawakwepa? Kuna nini kaficha? Kwa hiyo kuna vitu vingine hawa yanaangalia, si atumfuatilie, tumfuatilie ni vipi? Yeye akiongea kitu kiko sahihi au kafanya jambo kubwa tutamsifia. Kwa sababu hakunaga mtu ambaye anafanya mabaya tu, hakuna mazuri yake. Yapo mazuri yake. Lakini leo nikija kuzungumzia mazuri yake ndio nitakuelezea sasa kwamba alifanya jambo zuri. Kwa mfano alipambana kumtoa Harmonize na amesaidia vijana wengi, yuko nao, ana Zuchu, ana nani, ana nani, ana nani pale, sawa. Ni jambo zuri la msingi. Lakini umemsaidia huyo kijana kwa niaba gani? Kwamba akitoka ni mnyanyase? Akitoka sasa nianze kumsumbua? Sasa Harmonize imefikia tu anataka kutoka. Umemwomba milioni 600. Kuna msanii gani Tanzania anaweza kulipa milioni 600? Wewe kwa akili yako piga mahesabu tu. Alafu unasimama kabisa unasema mimi nasaidiaga watu. Tuongee ukweli jamani. Tumuogope Mungu. Mimi naambieni ukweli. Milioni 600 sio pesa ndogo. Hata kama wewe ni shabiki kindakindaki unajifanya unamtukana H Baba, njoo nitukane tu. Lakini ukweli unatakiwa usimame kwenye ukweli. Huwezi kumuomba mwenzio milioni 600. Ulitaka kumkomoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.